Na hii hapa ni kauli ya ALIKAMWE, afisa habari wa klabu ya Yanga, akithibitisha kwamba Fiston Kalala Mayele alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Bamako, na ndio maana Fiston Kalala Mayele hakuonekana kwenye mchezo wa Yanga na Geita Gold. Na kuelekea kwenye mchezo wa Yanga na US MONASTIR Benjamin Mkapa, Fiston Kalala Mayele atakuwepo kwenye mchezo huo na wamempumzisha mara baada ya kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Bamako, na wanategemea kwamba atakuwepo kwenye mchezo unaofuata ambapo Yanga wanaikaribisha US MONASTIR na wanasema waje wamalizane Benjamin Mkapa. Hii hapa kauli ya ALIKAMWE akiongea na kituo cha Wasafi FM. Hebu msikilize hapa.
Fiston Mayele alipata injury kwenye mchezo wa Real Bamako, na kwa mujibu wa vipimo vya daktari ambavyo walipima baada ya mchezo ule, ilishauriwa tusiingie kwenye riski ya kumtumia kwenye mchezo wa Geita Gold, na wakashauri apumzike aweze kupona vizuri kabisa na awe fit kwa kiwango kikubwa kwenye mchezo huu wa MONASTIR. Lakini pia hiyo ilikuja baada ya benchi la ufundi kutambua quality ya Mayele, lakini pia inatambua ubora wa squad ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi timu ambayo tuko nayo hatuwezi kuriski mchezaji wetu ambaye anaweza akosa michezo mingi zaidi. Tunao squad ya kutosha, tunao wachezaji wazuri ambao wanaweza kuingia na wakafit kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo Mayele alipumzishwa kwa sababu za kitaalamu na alishauriwa Profesa Nabi na wataalamu wake wa jopo la madaktari, na tukawatumia mastrika wengine.